Lakini nyote ni wataalamu, so you are sharing knowledge, isn't it? Kundi namba 3.
Kama swali letu linavyosema, ni mbinu zipi madhubuti za kupata ufadhili na rasilimali za kuanzisha miradi ya ujasiriamali wa kijamii? Moja ya mbinu hapo ambayo unaweza kutumia ni kwamba kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ambayo yanakusanya mawazo ya watu mbalimbali. Kwa mfano, naweza kusema kwamba hii platform ya Timiza Ndoto Jiajiri, japo mwalimu amesema kwamba sidhani kama hii inaweza ikakupa ufadhili. Mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikakupa ufadhili kutokana na wale watu ambao wanatuendesha au wanaendesha hii platform, wale baada ya kukusanya yale mawazo ya watu mbalimbali, wana hili liko best, wao wakalisogeza mbele, wakatusaidia kupata nini ufadhili wa hilo swala kupitia hizo platform mbalimbali ambazo zimeanzishwa. Sio hii tu Timiza Ndoto, kuna platform mbalimbali zinaweza zinasababisha kumconvince wale wawekezaji kuwekeza katika mradi wako. Vile vile naweza nikasema kwamba nitazungumzia upande wa project ambazo za teknolojia zaidi. Mimi labda maybe nataka nianzishe mradi fulani, huo mradi wangu unahitaji nitengeneze prototype kwa ajili ya kuiwasilisha mbele za watu, kwa sababu prototype of course inatumia gharama ndogo sana, ili uonyeshe simulation ya mfumo wako, nini kinafanyika, ili watu wakishaona wanakuwa convinced na kusema okay, ngoja tumpatie fedha aende nalo mbali zaidi, ili afanye real implementation ya ule mfumo wake.